Na sababu kubwa iliyonifanya nifanye uamuzi wa haraka wa kukubali kuja hapa ni nyingi sana. Ni nyingi, kwamba sisi kama alivyozungumza Rais tupo karibu sana na TFF, tu wadau wa karibu, tuwashiriki. Ninyi mnafahamu Azam kwa ujumla wake. Nafikiri tunalala, tunaota, tunawaza mpira zaidi. Ndio katika ajenda yetu hiyo ndio namba moja. Michezo, lakini hasa hasa soka la Tanzania na maendeleo yake kwa ujumla. Pia nimekuwa kiongozi wa media kwa muda sasa kwa kiasi kikubwa, hasa kwa kundi lenu kubwa linanifahamu hasa kama executive media wa media. Na wengi tuseme mtakumbuka waliokuwa wanaojua kwa mbali kidogo watafikiria bwana alikuwa BBC kiongozi pale, afa akaja hapa kawa DG TBC, baada ya kana Mwananchi, sasa yuko Azam, na bahati bado endelea hata katika umri huu. Lakini kilichonifanya ni kubali haraka haraka, niliona huu ni mkusanyiko unaonirejesha mimi miaka mingi sana, miaka mingi sana, na labda ni vizuri hawa vijana wakaanza kuelewa ubora wa mpira na uadilifu wake unaweza kukufikisha wapi. Mimi nikubali kabisa kwamba labda nisaidie wenzetu hawa kwa kuhakikisha ya kwamba kalamu yetu, sauti zetu na picha zetu na kamera zetu zinafanya kazi kwa uadilifu unaostahili. Tunafanya kazi kwa ajili ya ufanisi wa maendeleo ya mpira, na hatimaye ni ufanisi wako mwenyewe pia. Na ndio maana mimi nikasema heri nieleze mwenyewe nilikotoka na nilikofika, kwamba ni mpira ulionifikisha hapa nilipo, na mpira unaweza hata wewe kukufikisha mahali ambapo una ndoto ya kufika. Asanteni sana. Kwa sababu unatakiwa, na sikujaza kitu kingine, sikujaza kama nataka kuendelea, sikujaza. Hii ilikuwa Radio Tanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri katika waliojaza fomu nilikuwa wa haraka kumaliza. Baadaye nikaitwa na headmaster marehemu anaitwa Edward Muhina, baadaye alikuja kuwa balozi wetu Tanzania Sweden. Akanambia, Dustan vipi? Jina langu hasa mimi naitwa Dunstan, ila Tido nilikuja kulitumbukiza katika mambo haya manjonjo ya kutangaza. Kwa hiyo akaniambia, Dunstan vipi? Mbona umechafua karatasi yako? Nikamwambia vipi? Akaniambia, mbona umejaza tu na nyimbo Jackson ndio hiyo hiyo. Headmaster, mimi ni hipo. Kama nikikosa hapo nitajua huko mbele nitafanyaje. Kwa sababu sitaki nikose. Ni afadhali watakao kaa wakaanza kufanya uchambuzi waone kama nataka kazi hii. Kwa hiyo nikaenda huko, baadaye ukafika tukafanya, kwa tulikuwa tuna nyumba za civil servants pale Chang'ombe. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa nasubiri. Siku hiyo ikaja barua sasa kutoka Radio Tanzania kuhusiana na kile nilichokifanya, na nikaambiwa nimepata kazi, nianze kazi tarehe 13 Januari mwaka 1969. Nikafurahi sana. Tangu wakati huo sikurudi nyuma kwa kweli. Ni kazi ambayo nimeidhamiria, kwa hiyo nilihakikisha nimeifanya kwa nguvu zote. Sasa wakati tuko pale, tuko peke yetu, mambo ya mpira of course yalikuwa miongoni mwa matangazo ambayo tulikuwa tunafanya. Tunatangaza mpira ulikuwa unatangazwa kutoka Ilala Stadium pale, ndio uwanja mkubwa pa Karume sasa hivi. Karume wakati huo inaitwa Ilala Stadium. Sasa mimi pamoja na kwamba niliwaambia wenzangu mtanisikiliza kwenye mpira, lakini niliingia katika shughuli nyingine kwanza. Nilifika pale nikaingizwa English service kwa sababu wakubwa ndio walifanya, nikaa nafanya vitu vingine kidogo, kama nili lose interest ya kusema nataka kwenda kwenye kutangaza mpira. Nikaa na vitu vingine tu nafanya fanya. Of course kama nilivyokuwa nimepangwa, nikapelekwa external service. External service ilikuwa ndio inashughulika zaidi na mambo ya mapambano ya uhuru wa nchi za nje. Kwa hiyo kulikuwa tunakutana na watu wengi, lakini wakubwa zangu kumbe wakawa wananiangalia. Sasa mara moja mara mbili wakawa wananifuata, Tido, vipi Tido, tutakupeleka ukajifunze kutangaza mpira. Ikaa kidogo sikuwa tayari na interest nyingine, lakini of course wale wenzao wakubwa walishaona talent yangu ya kutangaza mpira. Kwa hiyo siku moja nikapelekwa, nikaambiwa bwana, Umepangwa uende ukatangaza mpira, na nakumbuka nilipangwa na mtangazaji mzuri tu wakati huo, lakini amefariki juzi juzi, mwaka juzi nafikiri, Mshindo Mkenge. Mimi namheshimu sana huyu bwana, alikuwa ndio mentor wangu na kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. Kwa hiyo alinichukua akaanza kunifundisha pale hapo Ilala Stadium, na nikamudu kutangaza mpira, nikawa miongoni mwa watangazaji wenye kusifiwa sana kwa utangazaji wa mpira. Sasa unaweza kuimagine sasa hivi ninyi kuna radio chungu mzima zimesambaa kiasi chote hicho, lakini bado mnafahamika. Nakumbuka naweza nikazichanganya changanya sana, lakini kumbuke kwa sababu nazungumzia kipindi kirefu, nazungumza ili niweze kuwaleta close. Kwa nini mimi nione niko very close na ninyi kuwepo hapa kwenu leo, ili niweze kunifahamu kwamba mlipo ndipo nilipotokea. Kwa hiyo lakini niliweza kuitangaza vizuri sana hiyo. Baadaye kuja hii inaweza kuwa ilikuwa ni mechi ya mbele au nyuma, sikumbuki, lakini nakumbuka moja tukio jingine kubwa ambalo ninakumbuka la ushabiki ambao kidogo linifadhaisha kidogo, na sikujua kwa nini ilikuwa vile. Ushabiki wa Yanga na Simba kama nilivyosema umeanza zamani. Kwa hiyo kulikuwa na wakati huo, kulikuwa na mwaka ule ambao Yanga walikwenda kufanya mazoezi Brazil na Simba wakaenda Poland, na walikuwa wakirudi wanacheza mechi hiyo. Sasa hii najua ilikuwa 75, walikwenda kucheza mechi ya Nyamagana Mwanza. Wakati huo ni ligi, lakini hii ya kutoana kama hicho. Kwa hiyo Yanga walipokuwa wanarudi Brazil, mimi wakati huo sasa, kwanza kabla ya hapo, wakati ule kulikuwa na radio moja tu nchi nzima. Hapa Tanzania kulikuwa na Radio Tanzania peke yake, na Kenya kulikuwa na Voice of Kenya peke yake, Uganda walikuwa na radio yao, na tunatangaza kwa masafa wakati huo ya medium wave na short wave. Kwa hiyo ukitaka kumsikiliza mtu mtangazaji, unajitahidi kuipatapata radio, bila shaka rais anafahamu mambo hayo. Ulikuwa unapata radio ya hapa tu, ndio kwa kiasi kikubwa utaipata kwa medium wave na hiyo short wave. Lakini ukitaka kuhangaika sana labda utapata hiyo Voice of Kenya, na vile vile utasikiliza labda UBC Uganda kwa kelele, na inakubidi tu usubiri hata wakati mwingine labda usiku ndio uweze kufanikiwa hivyo. Hiyo ndio kwa hali halisi ya miaka hiyo ya nyuma. Lakini mimi nikawa mpenzi wa redio, na kwa kweli nilitaka kuwa mtangazaji. Ilikuwa ndoto yangu ya kuwa mtangazaji. Sikutaka kazi nyingine yoyote. Wakati ule wa miaka yetu ilikuwa ukimaliza shule, kama ni kumaliza au lakini kulikuwa na grades zile, unafika form 4 au form 6, hasa form 4 mnafanya mtihani wa Cambridge. Mkishamaliza mtihani, kabla ya hapo, miezi kadhaa kabla ya hapo, mnaletewa fomu kutoka Wizara ya Kazi. Wana tayari ziko kazi pale chungu mzima, mnaambiwa mchague. Kwa hiyo tunachagua kazi bado hata uko shule. Unakuja nafasi za kazi chungu mzima, pamoja na kuendelea form 5 utakuendelea. Mimi sikuwa mbaya sana darasani, nilikuwa mzuri kiasi changu ninachostahili. Lakini bahati marehemu mama yangu labda alifanya kosa, kwa sababu mimi nilimwambia nataka kuwa mtangazaji, na akaniambia ukifika form 4, wakati huo akifikiri kwamba form 4 ni mbali sana, darasa la 12 tena aliniambia basi hii kazi utaipata, kwa sababu tulikuwa na kijiradio chetu kidogo hivi ambacho mzee wangu yeye alikuwa mwalimu. Kwa hiyo alifanikiwa kupata radio mapema. Alikuwa anafundisha Tanga School kule Tanga, tulikuwa tunakaa Chumbageni. Kwa hiyo mimi nikirudi nasikilize radio, ikawa mimi ni hii hii. Kwa hiyo nilipoambiwa darasa 12, mawazo yangu yakawa ni darasa la 12. Nilipofika darasa la 12 sasa, siku hiyo tukaletewa karatasi za kutaka kujaza kazi, unafanya choice. Nikawa nimeitwa na makampuni ya Kenya ambayo kama nilivyowaambia, pamoja na kwamba tulikuwa radio moja, lakini watu Kenya walikuwa wanatusikiliza sana radio na walikuwa wananisikiliza sana. Kwa hiyo kule Kenya wao walikuwa na mtindo tofauti kidogo. Tayari kulishakuwa na private companies ambazo zilikuwa zinaruhusiwa kutengeneza programs. Kwa hiyo kulikuwa na kampuni moja inaitwa High Fidelity Productions Limited. Ilikuwa Ilikuwa mwenyewe huyu alikuwa kwa kweli alikuwa ni Mkenya, lakini Mkenya Mchaga ambaye alikaa Kenya, alizaliwa Kenya, babake kwa sababu ni Mkikuyu lakini mamake ni Mchaga, kwa hiyo alikulia Kenya, lakini alikuwa na ule Utanzania ukiupenda sana. Sasa alikuwa na kampuni yake kutengeneza vipindi, lakini alikuwa anatusikiliza sana, alikuwa ananipenda sana. Kwa hiyo aliposikia niko Nairobi, akatuma watu wake, hebu muiteni Tido. Nikaenda nikamkuta bwana, tafadhali tunaomba ikiwezekana njoo uhamie Nairobi. Mimi ni mtu wa aibu sana kumwambia mtu hapana mara chache sana. Nitatafuta language ya diplomasia sana. Kwa hiyo nikamjibu sawa, hamna wasiwasi. Ngoja nirudi hapa, nikirudi Tanzania tuendelee na mipango. Wakati huo mpaka wa Tanzania pia ulikuwa umefungwa. Ulikuwa umeanza kufungwa tangu mwaka 1977 baada ya matatizo ya East African Community ya mwanzo ile kuvunjika. Kwa hiyo hata kusafiri kuja huku ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo nikarudi, na ndio maana nikasema kwamba hali hii ya utangazaji wa mpira ndio iliyonifikisha hapa. Lakini niliporudi huku mimi sikuwa na nia ya kuondoka. Ilikuwa Dar es Salaam huwezi kuondoka. Sasa mimi nilikuwa nikitembea barabarani kila mtu ni Tido, ni Tido, ni Tido. Huwezi kutoka. Hakuna njia utatoka wewe. Shida shida hizi ndogo ndogo hizi hazipo. Unaona? Kwa nini uondoke da? Yaani ukikatisha hivi ni ilikuwa hivyo. Kwa hiyo sikuwa na nia kuondoka. Nikawa nimefanya kosa moja. Kosa langu nilimwambia mke wangu kwamba nimepewa kazi Nairobi. Kwa hiyo kuna jamaa mmoja anataka Nairobi. Akasema, "Oh, umepata kazi?" Sema, "Eh, sasa." Nikasema, nilikuwa nakueleza tu. Yaani hutaki kwenda, niende nikafanye nini mimi bwana? Sijui kwa sababu gani, lakini mke wangu akawa lile jambo kalifurahia sana. Na akawa kalishikilia sana. Kalishikilia bango kabisa. Maana kila nikirudi mimi nilikuwa nafanya kama national, nilikuwa nafanya kipindi cha michezo. Kwa hiyo kulikuwa usiku siku zote. Mpaka kimalizike kile mbili kasorobo nitoke pale Tanzania, nikirudi nakaa Keko Flats pale. Nitafika labda saa 2, saa 2:30 namkuta, bwana vipi? Mambo yakoje? Nikaona jamaa mbona amenishikilia bango namna hii. Bahati nzuri wakati ule nafanya katika hayo mambo nikapata promotion. Nikaletewa siku nakwenda kazini nikapata barua ya serikali. Promotion za serikali si haziji kirahisi. Na mbona kwa Tanzania ilikuwa wakati huo ina timu nzuri sana ya wanariadha. Hawa kina Filbert Bayi, kina Nyambui, wakina kulikuwa na wakimbiaji wengi wazuri tu, na timu yetu ilikuwa nzuri. Norman Chihota kimbia 100 meters vizuri sana. Kwa hiyo mwaka huo kulikuwa na mashindano Christchurch, New Zealand, ndiko anakofanyika mashindano ya Jumuiya za Madola. Tulikuwa hatujawahi kupeleka watangazaji huko, lakini wakubwa waliamua kwamba kwa sababu bora tuliokuwa nao twende kule kwenye mashindano hayo. Mimi sikutegemea. Siku hiyo anakuja mkurugenzi anatangaza kwamba tutapeleka timu na atakwenda Tido. Hatukuwa twende Tido na mwenzangu huyo Masudi. Lakini baadaye kwa sababu ya gharama Masudi akaambiwa asiende, nikaenda mwenyewe. Kwa hiyo nikaenda na nashukuru bado nina rekodi yangu kwa sababu mimi ndio ambaye nilitangaza rekodi ya pekee ya Mtanzania aliyewahi kuweka rekodi ya dunia. Filbert Bayi mwaka 1974 Januari, na mimi ndio nilikuwa mtangazaji wa kwake. Na kwa bahati mbaya kwa vijana ninyi, na kwa sababu hali halisi ilivyo, hakuna Mtanzania ambaye amevunja rekodi ya dunia. Kwangu mimi nasikitika sana kwa sababu leo wenzetu wa Kenya wamevunja rekodi, nafikiri mpaka wamesahau. Hiyo mwaka 74 tulipokwenda sisi Commonwealth, wa Kenya wanatuogopa. Yaani tunapangwa sisi na timu ya Kenya, unawaona wanaogopa. Tumefanya nini? Kumetokea nini hapo katikati? Kwa kweli sijui. Lakini bado mimi nina rekodi yangu. Miaka 40 na kitu sasa imepita, nafikiri 42 sio 43. Hakuna Mtanzania aliyevunja rekodi yoyote. Na kwa hiyo hakuna kijana wa habari ambaye amepata nafasi kwenu kumtangaza Mtanzania akivunja rekodi ya dunia. Mimi nilimuona Filbert Bayi akikimbia dakika 3 sekunde 32 na nukta 2. Anafika pale dunia nzima imeshangaa. Na mpaka leo ile mbio ya pale Christchurch inaelezwa kama moja very historical races of the world. Pamoja na kwamba ile rekodi ya dunia hiyo imevunjwa sana sasa, guys are running on chini ya 3:29, Lakini ile ya Filbert Bayi mpaka leo inazungumzwa, na ndio maana Bayi anaheshimiwa sana kwa ajili hiyo. Tulirudi hapa, uwanja mzima hapo tulijaa riadha, lakini uwanja ulijaa watu. Utaweza kuona kwa namna gani michezo ina nguvu yake. Lakini turejee katika football ambayo ndio kama nasema ilikuwa ndio platform yangu. Kwa hiyo nilikwenda kule. Kwa nini nimewapa historia hii? Nimewapa historia hii kwa sababu ya kwamba kwanza tunachotaka katika kazi yetu hii ni kuwa focused. Uhakikishe kwamba unakuwa focused na kazi yako. Ninaangalia kazi ya waandishi wa habari sasa hivi, waandishi wa magazeti, waandishi wa radio, kikubwa kilichopo ambacho mnakifanya wazi wazi, na ndio maana ile story yangu mimi ya Yanga kunizomea nimei-highlight kueleza kwamba sikuipendelea na sikufurahia, kwa sababu mimi sipendi ushabiki katika kazi hii zetu. Lakini ushabiki sasa umekuwa ndio kitu ambacho ninyi mmekiweka mbele sana. Ni kweli kwamba kuna hali nzima labda ya watu wa magazeti wanataka kufanya biashara, watu wa vyombo vya habari wanataka matangazo, kwa hiyo lazima ufanye vitu vya watu kuwavutia watu ambao unadhani ndio watakuwa kivutio chako. Lakini ukiwa unafanya hivyo kwa kuzingatia ushabiki, kwa kuzingatia mapenzi yako kwa vilabu, na hasa hapa hii tunazungumzia ushabiki wetu kwa upande wa Yanga na Simba ambao umekithiri. Unafika mahali ambako mimi kwa mfano huwa nachukua, unakuta siku hata wakati wa AFCON ule, wakati wa AFCON tunacheza timu yetu ya taifa au wakati imeshinda, unakwenda kwenye magazeti ya siku ya pili unakuta bado story ambayo inaonekana ipo juu ni usaili wa Yanga au Simba kuchukua wachezaji wapya, wakati matokeo yale ya Taifa Stars au nini kinachofanyika watu wamekifunika. Ni kweli kwamba unasema hawa labda ndio wanaokufanya biashara, lakini kweli unaweza kulinganisha mchezo wa jana wa Simba wa Yanga wa Taifa Stars na Yanga sijui wamenunua beki Kisiki. Huyo beki Kisiki anasifiwa leo, mechi zinapoanza sio Kisiki, unakuwa ni uchochoro. Sasa unashindwa kuelewa hizi sifa za nini. Tubaki katika hali halisi ya maendeleo, na ndio maana leo viongozi hawa wamechukua nafasi kubwa, wanaingia gharama kubwa ya kuweza kutoa gharama. Sisi hatukufanyiwa vitu kama hivi, lakini tulihakikisha ya kwamba tunafanya kazi kuwasaidia wenzetu, na tuliwasaidia na nchi yetu ikaweza kunemeka. Lakini tulipoanza kuingiza mabadiliko makubwa, ukikaa ukiangalia ukweli, ushabiki, watu wanazungumza. Ilikuwa juzi inasemekana ufanisi ambao waliufanya Simba mwaka jana season iliyopita na kujaza uwanja ule katika michezo yote, imesemekana kwamba ilikuwa ndio crowd puller ya mashindano yote within the continent. Kwa hiyo utaona kwamba kuna ushabiki mkubwa sana katika nchi yetu. Lakini why is our performance katika football bado ni ya kusuasua? Ukweli ushabiki wa Yanga na Simba tungeutumia kuweza kukuza maendeleo yetu ya mpira, na ni sisi ambao tuna uwezo huo wa kusema ukweli. Hatutaki, tunaogopa katika maeneo mengine ambayo kwa kweli si hayana sababu yake. Tunabaki tu kusifia kusifia. Leo nilikuja na magazeti hapa, nilikuwa naangalia juu ya mechi ya kesho. Yanga walifungwa juzi, walitoka draw. Na katika hali halisi ni kwamba hatuna uhakika wa nini performance. After all wanacheza nje. Performance ya juzi hapa tuliiona. Kwa jicho la mwandishi wa kawaida ilikuwa mechi ya kusuasua, lakini hakuna aliyethubutu kusema hivyo. Bado tunazungumzia tu hivyo. Na mpaka leo hivyo, sijui anasema Yanga kule, moja gazeti wachezaji wa Yanga kwenye mazoezi utafikiri sinema. Yaani kwamba these are stars. Yaani hawa jamaa is obvious kesho wanashinda. Watashinda na sisi sote tunaomba hivyo. Lakini in real sense sote tunajua kwamba kwa kweli wana kazi ngumu. But we don't want to say that. Waandishi wetu wanaogopa, badala yake ni kutia tu. Wakishafungwa kule, na hata wakifungwa, watakapofungwa Bado tunazungumzia uzuri tu kwamba unajua kulikuwa mwisho bahati mbaya. Sasa sisi ni watu wa bahati mbaya tu, hatutaki kusema ukweli. Let's be professionals, waandishi. Hatukatai ya kwamba tukifanya hii hatuwezi kuwasaidia hawa wenzetu. Bado tuwe na moyo wetu ndani, lakini let's tuwe na ukweli na ule uzalendo wa dhahiri wa kwamba hiki ndicho ambacho tunadhani kinaweza kuwa na ufanisi. Tunataka wote. Leo kwa nini kuna mimi, yani kila nikifikiria matokeo sisi tuliweza kwenda Simba ilikwenda wapi? Egypt. Kwenye wakati ule ambapo mpaka mambo sasa ilibidi aondoke haraka haraka arudi. Kwa kazi nzuri aliyofanya tulikuwa tunaweza kushinda popote. Mimi nilikwenda na Simba tena, tulikwenda Nigeria mpaka wanatupiga mawe uwanjani, bidi polisi waje watulinde. The performance yetu tunamfunga mtu popote pale. Lakini sio hivyo sasa. Tunapoingia 40 years baada ya kushiriki kwenye 1980 ndio tulishiriki mwaka jana, na wote ambao tulikuwa na macho yetu yaliyo wazi tulijua matokeo. Nashukuru sana hasa kwa upande wa Azam kwamba tangu tumekubali kuonesha mpira huu wachezaji wetu wamepata nafasi nzuri sana. Sasa hivi tuna timu kubwa ya professionals ambao tunafikiri kwamba kuonekana kwao nje katika television kumesaidia sana. Baadhi yao tunawaona maendeleo yao ambao wanakuja. Kwa hiyo kama tutaweza kufanikisha kwa hali halisi, na huu mwanzo lazima utokee kwetu sisi, na waandishi ndio wahusika wakubwa. Tusiogope. Uandishi ni kutokuwa na woga. Uandishi ni kuwa mkweli. Hata kama jambo hili linakugusa wewe, lieleze katika picha iliyo kamili. Lakini ukiwa utaingiza interest zako, utaingiza mambo ya kusema ndio tena unafanya kitu ili uweze kupata chochote, tutakuwa hatujafanikiwa chochote. Sasa hivi magazeti ni mengi ya sports, radio zimekuwa nyingi kuliko wakati wetu sisi, television ndio hizo. Nafasi ambayo mlikuwa nayo ninyi sasa hivi mkiitumia vizuri, hatuoni kwa nini tusiweze kuwapa nafasi wenzetu ya kuweza kufanya kuona wamepata partner ambaye ni mshauri wa kweli. Kwa sababu ukipata mshauri ambaye unajua unamwamini kikweli kweli, hii inakupa nafasi nzuri sana ya kufanikisha jambo hili. Tunataka tuione timu yetu na timu zetu za Tanzania zinafanya vizuri. Sasa hivi tunashukuru kwamba maendeleo haya ya mipango ya miaka hii na hasa tangu imeingia uongozi huu mpya wa rais, tunaona hatua kubwa zimepigwa. Timu zetu za vijana zinafanya vizuri. Kama hawa wataendelea, kwa sababu ukiangalia sana utakuta kwamba karibu timu nyingi ambazo zimefanikiwa leo, wanazungumza hata timu ya Burundi hii ambayo sasa hivi inafanya vizuri. Juzi walikuja hapa pamoja na kwamba tuliwatoa, tuliwashinda, lakini wanakubali kwamba udhibiti wa kwao ulikuwa ni ile timu ilikuwa imecheza pamoja mpaka kiwango kile. Tukisema tunawapamba hawa katika kiwango hicho, tunawazungumza hivyo, tusiweze kuwajaribu. Na kuna tabia moja sisi ya kuanza, mtu tu anapoanza leo, kuna huyu kijana ambaye naye tayari yuko kwenye under 20 nafikiri, na jina kapewa la Mbappe, tushampa jina tayari, upesi upesi huko. Tumkuta mtu unamvimbisha kichwa, tumwache vile vile, tumkuze, twende na hadhi yake hatua kwa hatua, kwa sababu unajikuta kwamba mimi kwa mfano hata saa nyingine huwa watu ushindi kwangu mimi napenda sana ile climax. Unashinda, umefanikiwa, umechukua kikombe, ndio ufanisi wako. Lakini sisi tumefika mahali ambako hata leo tukisema tumefunga tu mechi mbili hivi, sijui tumefanya nini, bado ndio tuko chini chini huku, lakini tumeshinda. Wakija huku watu watachukuliwa, watapelekwa sipangalia mpaka bungeni, wanaweza wakafika, wakirudi pale shughuli imekwisha. Maana washajiona wao wakubwa. Tuangojee wafike pale, tuwalee. Lakini waandishi tuna kazi ya kuwasaidia wenzetu. Sasa hivi mambo mengi yanakwenda vizuri, lakini tukibakiza ushabiki, sisi hatukuwa washabiki, tulikuwa wazalendo wa kweli. Na kwa ajili hiyo timu zetu za michezo zilifanya vizuri sana kwa kiwango chetu. Mimi nina uhakika kama wakati ule wa taifa, wakati ule tulikuwa na mashindano haya pamoja na kwamba tulicheza mara ya mwisho wakati tunaozungumza mimi 1980, Lakini mashindano haya hayakuwa makubwa sana. Baada ya pale hali ndio ilianza kuteremka. Tulikuwa tuna uwezo mkubwa wa kufanya vizuri sana, lakini kazi ni ya kwetu waandishi wa habari. Mmeketi hapa kwa siku 5, mmeelezwa na mmepewa kila kitu ambacho kinastahili mwandishi kufahamishwa. Alikuwa ananiambia katibu mpaka mmeelezwa mabadiliko ya rules za mpira. Lakini ukweli ni kwamba unakuta mtu, unamsikiliza mtu anazungumzia, anafanya analysis ya mpira, unajua kabisa huyu anazungumzia yeye kwa sababu ya interest zake. Ametoka kabisa nje ya hali halisi. Na wale watu kule nje ndio wanaofikiria, wamekuamini wewe na kukuona wewe ndio mjuzi, lakini kumbe unafanya makusudi kabisa ku distort the information, the right information, and you're deciding to send completely a false information. Lakini pengine pakubwa ambapo mimi huwa kidogo pananichusha hasa kwa waandishi wa habari, aidha unawasikiliza au una uandishi au unaandika. Uandishi unatakiwa uandike na uweze kumwachia mtazamaji wako au msikilizaji wako au msomaji wako afanye maamuzi, lakini sio kwamba wewe umefanya almost you are concluding that this is the right thing. Na hata unaposikiliza analysts wetu hawazungumzii kitu ambacho yeye haya ni mawazo yake, lakini anaweza akawa ni tofauti na hali halisi ilivyo, kwa sababu huu ndio uandishi. At the end of the day, wachia katikati watu waweze kufanya ufafanuzi, sio wewe useme ni wewe, mimi hiki ndio nilichosema, hiki huu ndio ukweli. Na unasikiliza saa nyingine kwenye radio, unasikiliza kwenye television, the analysis zinazosema si za kawaida, si za mwandishi wa habari. Saa nyingine unaweza kusema yake sijui kama kwa ni jina gani ya watu wanaozungumzia habari, lakini wanazungumza kama politicians, ambao si kweli. Analyze position ndio. Na safari yangu ya kwanza ya kutoka nje ya nchi hii, kutoka nje ya Tanzania, nilikwenda kutangaza mpira mwaka huu, nakumbuka sasa, kwa mwaka 1973. Wakati huo zilikuwa zimeshaanza purukushani za Idi Amin akiwa anatia chokochoko kati ya Tanzania kwa mambo yake hayo, ambayo baadaye of course alipelekea kupigana kwa vita vya Kagera. Lakini sasa huu ulikuwa mwanzo mwanzo, na baada ya mvutano ule ikawa sasa hawa tumepatanishwa na OAU. Sasa kwa kuwa tulikuwa tumepatanishwa serikali ya Tanzania, na wakati huo ilikuwa imepangwa mashindano ya Challenge Cup yafanyike Uganda. Kwa hiyo serikali ya Tanzania ikaamua kwamba twende, timu ya taifa iende, Taifa Stars waende wakashiriki kwenye mashindano haya. Na kwa kuwa nakwenda, kwa hiyo tukaambiwa twende tukatangaze Radio Tanzania. Kwa hiyo mimi nikaenda, nikachaguliwa. Ingaje kuchaguliwa kwenyewe kwa sababu watangazaji wakati ule wa mpira walikuwa ni hii group kubwa tayari ya wale ambao wamezoea. Kulikuwa na senior staff kama kawaida. Lakini sasa kwa sababu watu wazee wanaogopa kwenda Uganda, kwa sababu kwa tuwapeleke vijana. Lakini mimi nikachaguliwa, na ndio maana nikawa nimemtaja sana Mshindo Mkenge, kwa sababu tulikuwa na mimi na Mshindo Mkenge Kampala. Na hiyo ilikuwa ndio safari yangu ya kwanza nje ya Tanzania. Tukaenda kutangaza mpira. Na kwa mara ya kwanza nilikuwa close sana na Taifa Stars. Timu yote ya Taifa Stars tukaanza kuelewana. Na hiyo ndio ilikuwa trip yangu ya kwanza, lakini baada ya hapo nafikiri nilisafiri na Taifa Stars sio chini ya mara 20 nje ya nchi hii. Tumekwenda Zambia, tumekwenda Morocco, tumekwenda Nigeria, tumekwenda Ghana, tumekwenda Algeria. Kote nilikuwa na Taifa Stars. Tumekwenda hizi nchi za hapa karibuni zote, tulikuwa hapo Kenya, Uganda na hali halisi ilivyokuwa ilipokwenda. Sasa wakati wa 73, baada ya pale niliporudi nikaanzisha kipindi cha kwanza cha sports, cha kipindi cha michezo ambacho tulikuwa kinakwenda saa 2 kasorobo. Mimi ndio nilikianzisha. Ndio kipindi cha kwanza cha michezo nchini Tanzania. Na wimbo ule wa michezo mpaka leo ambao nilichagua mwenyewe bado wanaotumia Radio Tanzania ni moja ya nyimbo ambazo zilikuwa very popular na program ikaja kuwa vizuri sana. Kwa nini tulikipenda? Kwa sababu watu walikipenda kwa sababu nilihakikisha kwamba nazingatia yale yote yanayowajibika katika utangazaji na uadilifu wa utangazaji wa habari, kwa upande huu habari za michezo. Lakini niendelee kabla sijarejea hapa. Kwa hiyo tukawa tumekianzisha kipindi hiki 73, na kama nilivyosema baada ya pale ikawa mashindano yale ya, ikawa mwaka ule ambao Yanga walikwenda Brazil na Simba walikwenda Poland, wamerudi. Sasa siku ambayo Yanga wanarudi, Kwa sababu walikuwa wanafika airport pale alafu wana connect moja kwa moja kwenda Mwanza, hawakutakiwa kuingia mjini. Kwa hiyo mimi wakati huo nilikuwa nimeacha kipindi cha michezo. Kipindi cha michezo anakitangaza Abdul Masud, ambaye yeye alikuwa anafahamika wazi kama ni Yanga, kwa sababu pia kama nilivyosema alikuwa katibu mwenezi wa Yanga. Mimi nilikuwa mtangazaji tu, lakini mashabiki wa Yanga wanajua. Lakini nilikuwa nahakikisha kwamba sitaki mtu ajue ushabiki wangu uko wapi kabisa, na sikuwahi kusikia hilo kwamba, na nilikuwa ndio, kwa sababu kwangu nilikuwa naona huu ndio uadilifu wangu wa kazi hii. Kwa hiyo tumefika pale kiwanjani, uwanja wa Yanga wamekuja, wamejaa nje, wanasubiri washabiki wachezaji, timu ifika pale, ikafika airport. Sisi tuliruhusiwa, mimi na Masudi tulikuwa tumeingia ndani ya airport pale kwenye uwanja, na kule kote wa mashabiki wa Yanga wamefika. Walikuja ili waone wachezaji wao, kwa sababu walikuwa hawaji mjini. Akaenda mimi na Masudi sasa tukawa tunatembea pale nje. Tuko wawili tunafuatana. Alafu nikasikia wale washabiki wa Yanga, huyo huyo huyo. Hivi sasa nikamwambia Masudi, vipi? Ah, huyo Tido. Sasa kumbe washabiki wa Yanga bado walikuwa wanafikiria kwamba mimi ni fan wa Simba. Ilibidi Masudi pale awabembeleze wale. Lakini baadaye walikuja kugundua ukweli wake. Sijui kama waligundua namna gani, na wala sija kusema ukweli huo ukoje, lakini walikuja kugundua kwamba huyu bwana kumbe sio shabiki wa Simba pia. Si mimi nilikuwa shabiki wa Coastal Union. Ndio nabaki hapo hapo. Utanga umebaki pale pale, au sio bwana? Hapo kweli kabisa. Yeah. Lakini baadaye nishukuru kwa angalau hii iliondoka, na sikuipenda. Sikuipenda kwa kweli, kama mwandishi sikuipenda. Yeah, na ningependa huu kwa sababu tunauona sana unatokea na unaathiri kazi nzima ya maendeleo ya mpira ya soka. Kwa hiyo hii moja ikawa incident hiyo, lakini kama nilivyosema niliendelea na mpira na kutangaza, na nikawa hivyo mpaka mwaka 1979 ukafanyika Challenge Cup nyingine Nairobi, Kenya. Kwa hiyo nikaenda tena mimi na timu ya tatu, tulikuwa na basi, tumepitia Namanga au Longido, tumeingia Kajiado mpaka Nairobi. Tukaenda Nairobi, tukafika kule, tukawa waandishi wa habari kutoka nchi zote hizi, tulikuwa na umoja wetu. Wale tulikuwa tumekwenda, ili tulisema tu wale wote waliokuja waandishi kutoka nchi zilizokuja zinazoshiriki, wakati hata Zambia wanashiriki kwa sababu walikuwa ni sehemu ya CECAFA. Baadaye of course walitoka na kuunda shirikisho jingine. Kwa hiyo na Malawi ilikuwa ni mashindano makubwa kwa kweli, na timu ya Tanzania wakati ule ilikuwa inaogopewa sana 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 sana. Si utani. Ukisha kuwa una Sunday Manara, una Kibadeni, una Zimbwe, una Mohamed Tol Bakari, una Mambo Sasa, sijui kama kuna timu inaweza kushinda. Kwa kweli hawa walikuwa wachezaji. Una Sembuli, una sijui. Kwa kweli mimi saa nyingine huketi nikasema kwa nini sisi hatushindi sasa kama tulivyokuwa tukishinda siku zile. Haya ni mambo ambayo nitawachia, na ninashukuru sasa kama juhudi kama hizi zinatuelekeza katika njia ambayo inaonekana na siku ya